Leo tarehe 17 mwezi wa 9 2024 tunaadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania, ambapo kitaifa maadhimisho haya yanafanyikia mkoa wa Kilimanjaro katika shule yetu ya polisi. Sisi Jeshi la Polisi Mbeya katika kuadhimisha miaka hii 60 tumeamua tulifanya shughuli mbalimbali kabla ya kuja hapa, tumefanya shughuli mbalimbali. Shughuli hizo ni kama za utoaji wa elimu ya polisi jamii na kupinga ukatili kwa makundi mbalimbali ya jamii kupitia mikutano ya hadhara na vipindi kwenye redio. Lakini pia tulifanya usafi wa mazingira katika hospitali ya wazazi Meta. Tulichangia damu. Pia tulifanya matembezi, sisi jeshi tunaita route march. Tulifanya matembezi. Na leo siku tunayoadhimisha tumeamua kuja kusalimia watoto wetu katika kituo chetu hiki cha kulelea watoto. Sambamba na hilo, ikiwa ni siku yetu na ni kilele chetu cha maadhimisho ya miaka 60, imetupendeza kufika katika kituo hichi cha watoto yatima Iwambi jijini Mbeya kutoa kidogo tulichonacho. Vikosi vyote vya polisi mkoa wa Mbeya tumejichanga kadri tulivyoweza, kidogo kilichopatikana tukasema tuje tuwasalimie vijana wetu hapa, tuwashike mkono pia. Aidha, sherehe hizi za maadhimisho haya baadaye tutazihitimishia katika shule ya msingi Mwenge, ambapo tutakuwa na mchezo wa mpira, fainali za mchezo wa mpira. Sasa hivi kuna michezo imeanza na inaendelea, lakini jioni tutahitimisha kwa fainali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana pale, mje mjumuike pamoja na sisi. Tunafanya hivi yote, tunawaweka watoto karibu na jeshi la polisi ili angalau watoto wetu waelewe kwamba huu ni uhalifu na huu sio uhalifu, na pia waweze kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika jamii ambayo inatuzunguka, ili kila mmoja aweze kuishi salama. Kwa hiyo wito mkubwa tunaotoa sisi ni kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu ili kuweza kuzuia, kutokomeza vitendo vya uhalifu na kuifanya jamii kuishi kwa amani na utulivu.
Kwa jina naitwa Sister Sabina Siwale. Mimi ni matroni au ni mama wa watoto. Napenda kushukuru Jeshi la Polisi kwa kututambua na sisi kuwa tuko ni watoto wao, wameona waje kutusalimia. Ningependa kusema kidogo changamoto ambazo tunazo. Changamoto tulionayo sasa hivi, tuna watoto 8 wamemaliza darasa la 7. Hawa watoto wanatakiwa kwenda sekondari, na mtoto anapoenda sekondari kuna mahitaji mengi sana. Kuna uniform, kuna mabegi, kuna viatu, kuna tracksuit, kuna mambo mengi ambayo hao watoto wanatakiwa waandaliwe, kwa sababu lengo letu kubwa tunatamani kila mtoto asome. Kwa hiyo wote wanatakiwa waende sekondari, au amefaulu kwenda shule za serikali au hajafaulu, lakini lazima kila mtoto aende shule. Kwa hiyo hayo ndio mahitaji yetu makubwa ambayo tunayahitaji kwa sasa hivi, na hasa tukiangalia na wale wenzao ambao wapo tayari sekondari. Tunawashukuru sana.
Naitwa Mchungaji Lusajano John Sanga, mkuu wa jimbo la Mbeya Magharibi, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kinatunza watoto sana kuanzia umri wa miaka 5 wanaojiweza, wakiagizwa kitu wanaweza kufanya. Na kituo hiki kinapokea watoto kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, wale tu waliokidhi mahitaji ya wao kuwepo mahali hapa. Nami ninasimama mbele yenu pia kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya ofisi ya Baba Askofu kuleta shukurani kwenu Jeshi la Polisi. Tunawaombea, tunajua kazi zenu zilivyo ngumu, lakini pia tunajua kipato chenu kilivyo kidogo. Hicho hicho mmeona lazima tule pamoja na watoto. Tunawaombea sana kazi zenu ziwe nyepesi siku zote. Tunaamini kati ya kazi za hatari ni pamoja na polisi, hivyo tunamuomba Mungu aendelee kuwa mlinzi wenu. Biblia inasema alindaye pasipo Bwana akesha bure. Kwa hiyo tunaamini na tunawaombea katika kulinda, basi mlinde pamoja na Mungu, yeye anayejua mwisho tangu mwanzo.